Kubadilisha maadili potovu katika jamii ili kukabili utovu wa nidhamu ambao unashuhudiwa kwa sasa. Wakizungumza katika hafla ya kufuzu kwa wahubiri katika chuo cha mtandao cha Focused Bible Institute kule Kabula, eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma, wakiongozwa na naibu kamishna wa eneo hilo Hadia Salim, wamesema kuwa elimu ina manufaa katika maisha iwapo tu wanayoipata wanaitumia ipasavyo katika kubadilisha maisha ya wanajamii.
Tunasema tumeileta mahali hapa kwa sababu tunataka wana area wa hapa, watu wa Sioya, Kabula, Muhuma, Watoya wafaidike, lakini wengi wenu hamtaki kusonga karibu. Masomo ni muhimu sana. DCC ameongelea mambo ya elimu na amesema hakuna mtu asiyejua umuhimu wa masomo. Ukulima huu ndo mpate kuwa na wakulima bora, lazima mtie bidii kwa masomo yenu. Serikali ya Kenya ndo tupate viongozi shupavu kama Margaret Oil, lazima mkubali kukuja katika darasa. Margaret Oil amekuwa kwa ofisi yangu mara si moja, amekuwa akifanya mambo mingi, mambo ya legal na kila kitu tumefanya pamoja na yeye kwa sababu ni mkakamavu. Tumekuwa tukipigania mambo haki za wanyonge, human rights.
Tuko na makanisa na misikiti mingi sana, lakini mbona bado tuko na shida kidogo kidogo ndogo ndogo za kijamii? Kwa sababu jibu tumepewa hapa na Bishop, hatufanyi mambo vile tunatakiwa tufanye. Utakatifu hatuna. Mimi husema kama Kenya, kama tungekuwa na kitu inaitwa morals, ndio umesoma uko na degree zote, lakini uwe pia uko na nidhamu, uko na morals, uko na ethics, hatutakuwa na hizi shida ndogo ndogo tumekuwa nazo kama nchi. But tuko na elimu lakini hatuna uchamungu. Tuko na elimu lakini hatuna nidhamu. Tuko na elimu, tumesoma sana, lakini integrity, uaminifu, uchaji Mungu hatuna. Tuko tu mbioni tunafukuza pesa. Tuko mbioni tunafukuza position, tuko mbioni tunafukuza mali, lakini ndani yetu, mioyo yetu haiko safi. Hatuna holiness.